Hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mumelamuka je? Mumeshinda namna gani nyote mahali ambapo mnapokuwa? Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kwa muda huu ili kwamba tupate kuzungumzia kwa mambo ya asubuhi kabisa. Nikuulize tu, unaona je, unasikia je kazi ya leo? Umeona je? Wakati ambapo unasikia kuna Wanyarwanda ambao wamerudia kwao kutoka Kongo, wewe inakuambia nini? Na wakati ambapo unasikia kwamba wameanza kukimbia na kwenda kwao, unasikia vinakuambia nini? Donc ni kusema kuna watu wanaanza toka katika mji wa Bukavu na kujielekeza Changugu kwa kukimbia. Donc banaanza toka mji wa Bukavu na kujielekeza kwa Changugu kwa kukimbia. Hawa watu ni wanani ambao wanaanza kimbia mji wa Bukavu? Mji wa Bukavu kuna watu batenda maovu, watu wa traître ambao ni wasaliti na wake wao na watoto wao, wanaanza kimbia kwenda katika mji wa Changugu huko ngambo za Rwanda. Donc ni kusema banaanza toka muji na kukimbilia mu nchi ingine juu banaanza ona kama bitu vinakuwa mbaya. Donc banaanza jisentir, banaanza sentir que frappe haiko tena ile ya zamani, bitu vinakuwa mubaya juu babwana biko banabaambia na biko na baonesha gisi gani bitu biko. Jana Walungu baliwapiga mubaya sana, ile banakwambiaka kupigwa saa bubu, unatashi mama banapiga, utashi mama tena banapiga. Tubimbi vile vile balibabomola, mimi nakwambia mubaya sana. Plus de 200 morts, plus de 200. Donc ba Chinois 12 balikufa, ba nani ba Chinois 12 balikufa, ba M23 sasa ndio walikufa ba mingi sana juu bote walikuwa bakwenda jibumbia kule kwa ile carrière, ndio kwa kwenda jifichikia. Kumbe drone aiwake mwenye anajifichika na mwenye ajifichiki, ndio ilibombarde fasi. Mimi nakwambia mwaete oro zitakuwa za mingi ituru kweli kabisa. Hii masiku ile mili inabakia kule yote itageuka maoro maraba juu atuyue kabisa. Juu ni pli ba blessés njo ba mingi tena kuzidia. Donc ni kusema ba blessés biko ba mingi, mpaka kuna ndugu zetu ambao walikuwa tu juste biko wanaangalia kisi bitu biko wana wakasema benye tunaona leo hatutaviona tena, kama gouvernement vile ndio natumikaka, manake iko na nguvu. On ne blague pas avec les gouvernements. Et aussi, on ne peut pas blaguer avec les Wazalendo. Parce que les Wazalendo sont durs. Sont durs. Avec une détermination de libérer le territoire. Tous les territoires qui ont dans une main sale. Parce donc Bazalendo biko prêt kucombattre kila kitu kyote kenye kinakuya juu ya nchi ya Kongo. Omona tumaliza kwa nchi yetu tu, paske ni Mungu alitupatia, hatukulomba na hatukuinyang'anya mutu. Kila mtu kuna kwabo na kila mtu kuna kyake. Mais comment unaweza envier kitu kya mwenzako? Comment tu t'envies? Unaenvier kitu kenye hakiko kyako, pourquoi et comment? Juu ya nini? Alors unasikia na wewe kama ni kitu yenye hakiko kitu kizuri kameme. Haiko kitu kizuri kameme kuenvier kitu kenye hakiko kyako. Et c'est pourquoi kabisa tunaambia batu ya kwamba baweze kabisa kutia roho yao kwa wazalendo pamoja na FARDC na FPB, donc Force Armée Burundi, ambayo imekuya kusaidia wandugu zao, ambayo inakia kusaidia nchi ambayo ni voisin. Banakwambiaka jirani wa mzuri akulunguzie nyumba, lakini anakuyaka kukusaidia wakati wa mateso. Njo jirani wa bien. Me jirani mwenye sio nalunguziwa nyumba na kupigana piga mikono sasa nilibambiaka. Bale banapasha tulunguziwa nyumba tu, ile nyumba ilipasha tulungula juu atupendanake na wale watu juu ya hivi na hivi. Kuko watu wenye furaha, mateso yetu ni furaha yao kwa leo. Mateso ya bakongomani banikamata furaha. Si banakufa, abakwena nguvu, shie tuko na nguvu. Ai, nguvu njo zinaishaka. Uulize mgonjwa muhopitali habari za nguvu atakwambia. Wetu wendake muhopitali siku moja muulize wane ungali na ile nguvu ya kunyangula machuma. Wetu wendake hata fasi moya muhopitali moya, uulize mgonjwa mwa mwenye analala pale mwenye nayo alikuwa kapomba, umuulize ski ungali na ile nguvu. Wala ulize mwenye alikuwa nakula sana, umuulize eske bugali ningali napita kukinywa. Donc uulize njo tayua maana ya nchi ni nini. Nchi ya baikulaki, nchi banaitengenezaka. Même si uko nani bakwachi dunia yote kwe yako bila batu auko kitu. Et c'est pourquoi hapana kuwa batu kwa bure. Usimalize batu kwa bure juu ya faida zako mwenyewe. Jitahidi sana kabisa kukuwa mtu mwema. Jitahidi kukuwa mtu mwema ni kitu ya lazima sana. Inafaa kabisa kukuwa mtu mwema katika ulimwengu hii yenye tuko ndani. Nyie munafurahia mateso ya mwenzenu, munafurahia mateso ya Wakongomani, munafurahia kufa kwa Wakongomani, lakini moyo kama mukuki kwa nguruwe ni butamu, kwa mwanadamu ni uchungu. Unafurahiaka wakati ya bya kufikia, me wakati bitakufikia utakosa vya kufurahia mon frère. Wakati unakula mwenzako bibi yake unapenda, unasema mimi ndio mimi napendewa, na wewe batakukula ai. Utalia. Utalia. Mwanaume sana ingia munyumba ya mwenzake wanamuitaka tonto, wanampigia chakula, wanakupigia na liai kabisa, kuku ya bien, samaki ya bien. Munyumba ya mwenzako unaenda pana ration munyumba ya mwenzako. Mwako balilala njala, me kwa batu unapana ration. Sana nyewe batakupania ration mwako, usilalamiki. Sasa yenye batakupania ration mwako na wei. Chwa iko wetu ndio mwanaume mnakuwa kudunia. Oh, mimi niko homme fort. Ikiangange ndio wanasemaka mkile kilugha ile lugha ya kwao. Mimi niko kiangange homme fort. Hey, okay. Bakadafi balikuwa ba homme fort. Balikuwa ba homme fort. Ba Saddam Hussein balikuwa ba homme fort. Balikuwa ba homme fort. Donc walikuwa nayua kujificha na kupigana. Alijifunza havyo kujificha hata mshindano, unajificha mshindano. Lakini haikutuma basi watoshi. Mobutu alikuwa homme fort. Hawakuwa na mchezo ovyo ovyo. Mele yuko wapi? Hitler. Nawaza historia ya Hitler mnaijua. Leo yuko wapi? Sasa wewe hautakia kuwa homme fort kushinda wale wote papa. Tia kifua chini papa. Tia kabumbu chini tucheze mchezo. Taisha hivi vyote vyenye mko mnafanya, mnajipiga kifua, nyinyi njo ba cadre, nyinyi njo banachama, nyinyi njo banani, mnakula kwa manyumba wa watu, mnaonyesha magari kwa mwenzako alivunjikia yasho ya mwenzako, unapiga mtu gisi unataka. Okay.
Tout se paie ici-bas, kila kitu hapa chini ya jua kinalipwa. Ile mimi nawaambia ni kweli, tena ni kweli sana. Alors siku zinakuya za ukombozi ya Wakongomani Bukavu, Goma. Na sa ukombozi itafika, mtakia kutana kama ile munasema se mulikia gomba ba Congolais, kumbe mlikuwa na bakia bakula njo mko ma vampire. Vous êtes des vampires, des vampires. Ma démons de Kandahar. Munaua batu kisi munataka, munakula batu kisi munataka, munaiba batu kisi munataka, munafanya système zote za bwizi muko nazo. Tulikuwa tunajiuliza 40 voleurs njo banani? Kumbe nyie tunajua ba 40 voleurs. Nilikuwa navisema hivi, nawaambia haba njo ba 40 voleurs, 40 voleurs égale M23. Ile ni groupe ya déstabilisation ya ville, ya province na ville. Déstabilisation juu batu baone kama banateseka, il faut ba créer bale ba voleurs mais armés, il faut ba créer mabitu zimoya hivi, ma incendie, hein? Ile yote mliona ma incendie zilikuwa mingi sana muvile ya Bukavu na hapa Goma. Kisha sasa wanafanya vague ya pili ni refuge. Il faut bakwe na ba réfugiés ba mingi wenye saba tu banasikia tu kalisasi kanataka anza, banakuwa ba mingi sana mbarabara wote, tunakimbia tunakimbia. Mkaaji akimbiake, mwenyeji wa nchi akimbiake. Utakimbia uko nenda wapi? Kwa nani? Unikalaka mnyumba yako weye na batoto yako munalala chini, kenye kitabakuta pale ni siku yenu. Hey. Chini munalala chini, uko nasikia? Donc ni kusema batu ya Bukavu na Goma, batu ya mahali pote kwenye mapambano iko, hapana kimbia kimbia, hapana enda enda. Oh, nilikuwa nafika hapa kubotiki niangalia ndauzia watoto sukari, masasi ile haina licho. Wone ndoza sukari tunajua pa. Batu mingi wanakufa na mabali perdi. Sa vile pale Mugogo ba mingi walikufa na mabali perdi. Unaona kama ili ni vita, unasikia vita, tia kifua yako chini, tia matela yulu, ulale matela jifunike kabisa, kenye kitakukuta pale kwenye huko. Ile haiko boga, hapana, ile ni kujilinda. Haiko boga mon frère. Kila mtu na wale wenye yuko napigana ni batu na ni wanaume. Alors weye mwenye aukupata ile neema ya kukuwa na ile esprit ya kujitoa, lala chini, tia nani yako matela yako yulu, maisha iendelee papa. Kama unasikia ni mzuri, kama unasikia ni mzuri. Faites attention, faites attention. Hii mimi nawaambia ni kweli, tena ni kweli zaidi sana. Usijipige kifua eti wenjo mwanaume mwenye uko nguvu unapigaka 50 personnes we peke. Utakiwa uulize zingolozi kwenye iko. Alikuwa ananyangula gari na meno. Ha? Ulize tikinya tikinya. Tikinya tikinya tukulungula. Tukulungula bilamba. Tikinya tikinya tukulungula. Tukulungula bilamba. Eh? Leo iko wapi? Simu budongo. Ule jamaa kachere wetu wa essence ku Major Vangu. Tikinya tikinya. Atikisa kabisa kifua, unasikia unasema ni mwanaume huyo kabisa. Anakunyangulia fina meno na anatia mtu yule, unasema huyu ni mwanaume kabisa. Metwele sasa kumapambano. Bwanaume unaisha. Ah, kwa sasa tulikuwa na wanaume pale kwa sasa pale kwa Major Vangu. Musiko mnacheza. Kwa essence kwa Major Vangu tulikuwa njo na wanaume. Ba Jacques Orodo. Jacques Orodo alikuwa anakurukia, anaruka lupango bila kugusa chini.
Iko naruka masaa ma 1 km muhewa à l'air. Jean Korodo ule munaona pale, mtoto wa escargot. Ay, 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 ay. Jean Korodo, Tunakusalimia kama ungali. Mimi nasalimia 20 kama naye angali pale wa machuma pale vile kabisa. Ni kitu ya mzuri sana. Batoto ya mama, mimi nakwambia musikuye kui bitu biko mbaya sana. Musikimbie kimbie, mtafutie huku wewe tukala mwele etage yako chini. Weye toka mwele nyumba ya mbao ingia mu nyumba ya briki ya jirani yako, muikale nyi wote chini. Si Biblia ndio inasema se kila goti litakunjwa na litakunjwa kweli mbele ya wazalendo. On ne blague pas avec les bazalendo parce que adui iko nasikia mzalendo anatetemeka na jianyambia ko diare. Naweza nipeke mko mnaona. Fuite d'information à suivre. Joseph Kabila iko Bukavu. Suite d'information à suivre. Joseph Kabila Kanambe Kazembere iko Bukavu. Iko fuite d'information na alikuya kuangalia jinsi gani batu biko banatembeza vita yao. Colonel Kamanzi alipigiwa masasi wakati alipigiwa masasi kule ngambo ya Tubimbi jana. Joseph Kabila Kanambe Kazembere mwenyewe alikuya kuona kama anaweza kufanya nini juu ule Kamanzi atunziwe. Huyu Kamanzi ni mercenaire rwandais mwenye balileta. Sasa anakufia Mkongo. Utatunza maiti? Ulizo. Utatunza maiti? Joseph Kabila Kanambe iko Bukavu, ndio kwenye iko kwa sasa, tuko tunaongea, ule bwana iko Beke. Batoto ya Bukavu bazalendu, ile iko fuite d'information ambayo tuko ndani selo drone zetu zenye ziko kule, banasema bwana, les choses graves. Joseph Kabila alifika Goma nani Bukavu jana, na alipita munjia ya Changugu. Donc ni kusema vitu iko matata. Batu banaanza toka Bukavu na kuhamia Changugu kwa muda huu tuko tunaongea hapa, wa mingi sana wameanza kwenda kulala Changugu kuliko kulala kwabo kumanyumba. Juu banayua kama bitu iko matata, banabeba batoto na babibi bashaka bahamisha, yeye ndio anakuwa tu muvile ya Bukavu. Alors ni hatari bwana, ndugu yangu, ni hatari, haiko blague, c'est pas blague hii mizenye iko natendeka, haiko mzaa. Nikuambie tu amjambo wewe na kuponda subscribe yako, subscribe maanake s'abonner na kufanya share, share maanake partager. Donc wetu upartage emission yetu hapa ku Holly PUB. Ni mimi Kolo Mboka leo le 22 11 2025 kabisa. Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ni mie ndugu yangu, nikwambie kama Sokoi ilibachoma, Sokoi ilichoma bajamaa zegebe yulu, mimi nakwambia meno chini. Donc ilisokola kabisa bajamaa mpaka banasikia levimbo cha mtemakuni kinakuya kwao. Kumbe nao wanakufaka, tulikuwa tunaiona kwanza huyo na mili ya chuma. Mejana walikimbia maraba balidaka mbambana yango mbio mwendo musirudi. Vile njo butamu sasa. Vile njo butamu. Kilungutu Bashinwa balikimbia mamaiti balina na beba mwele makamio zina zinapangana sasa tele ya makuni ya Kamisimbi.
Juu makuni yenye natokaka Kamisimbi ndio na wakaka sana gisi wanapanga mastele hapo kule Kamisimbi. Kule Kamisimbi ni mahali ni Bukavu, mais ni mu village yenye ko tout près de Bukavu, 0 mètre na Bukavu en tout cas. Na kule njo makuni natokaka, kuni za kupiga mu maragi, mu marestaurant, nafasi ingine yote zinatoka Kamisimbi. Asante sana bandugu wapendwa, ni mie wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari hapa kwenye Holly PUB. Ponda subscribe yako na ufanye share kwa watu wengi. Sauti ya Mkongomani ipande.